Mathayo sura ya 9 mstari wa 13, lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Nataka rehema wala si sadaka. Haya, hebu niingie kwenye uchambuzi, nichambue sasa kwa kipengele kamoja kamoja kwa kusomea maandiko. Twende kazi.
Umeniuliza swali la kafara. Hiyo ni Biblia. Nani hakufanya kafara kwenye Biblia? Nionyeshe mmoja. Leo sisi tunaona ni dhambi. Mimi IPM ndo mchungaji wa kwanza Tanzania kuanzisha kitu cha kuchinja. Najua ni vita, najua nitapingwa, lakini baadaye wataelewa tu. Naelewa umuhimu wa kuchinja. Ukichinja hakuna mtu kafanikiwa brother bila kuchinja.
Sasa tutasemaje IPM ni tofauti na mganga? Kama na mganga nikienda ananiambia leta kondoo tuchinje ndio utafanikiwa. IPM nikienda mchungaji ananiambia ndio nakuombea, leta mnyama hapa tunachinja, tunafanya maombi kwa kafara ya damu, kwa sadaka hii ya damu. IPM ni mganga. Wakristo wanaamini kwamba baada ya kuzaliwa Yesu Kristo akaja kafa msalabani, ile ndio ilikuwa kafara, kwamba kabeba akakubali kubeba laana yetu. Ndio maana kuchinja kukaisha hapo. Kwa hiyo tunatoa sadaka zingine, sio sadaka za kuchinja wala sadaka za kuteketeza. Hii hapa IPM sasa ndio hii inakuja kuhusishwa wewe na Uislamu. Tuzungumzie hii kwenye Ukristo. Wewe unaitoa wapi kwamba uitumie sasa hivi? Na wewe ni Mkristo, wewe unafuata Kristo. Tunajua wewe sio wa Musa, wewe ni wa Kristo, wewe sio wa Ibrahimu, wewe ni wa Kristo. Maana Kristo alikuja baadaye, baada ya hao manabii wengine ambao walianza mwanzo.
Yesu Kristo sio baba yetu wa imani. Hakuna andiko linasema hivyo. Baba yetu wa imani ni mmoja, Ibrahimu ndiye baba yetu wa imani, kachinja. Mimi IPM sijaleta kitu kipya.
Haya, Yohana sura ya 8 mstari wa 57, basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye Ibrahimu asijakuwako mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Ibrahimu alifurahi katika moja ya siku za Bwana. Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Hiyo hata Anthony Msekero nitakuja kuiweka sawa sawa. My dear, Ibrahimu alitoa wapi imani akawa baba yako wa imani kama hakuitoa kwa Mungu ambaye ndiye imani yenyewe? Ibrahim leo utamuona ni mkuu kuliko Yesu, au Ibrahim ana kipande kake kuliko yeye aliyemfanya. Kwa hivyo jua tu Ibrahim hangalikuwako, Yesu alikuwako. Ibrahim alifurahia katika moja ya siku za mwana wa Adamu, aliwezeshwa, alitumikia, aliangalia kufanya anayotaka Yesu yafanyike, ambaye alikuwa hapo mwanzo alikuwa neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Haya, twende kazi. Nataka niweke sawa, kwa sababu kwa kipande kikubwa najua hata kama umetumwa na watu fulani kuchafua maana ya Ukristo, hawajakutuma vizuri kweli, akili unayo. Nataka umetumwa na Kristo na Waislamu, wewe umetumwa na hii mamlaka fulani iliyopo sasa duniani ambayo imemwaga backup ya kutosha kwa wanao haribu maana ya Ukristo wenyewe. Lakini ni kweli wengi wa mliotumwa mnaodili na upotoshaji na uharibifu huu, ni kweli mna akili kubwa, yani ni watu ambao maneno ni mengi ya kuchanganya changanya, lakini jambo kubwa mnatumia Biblia ambayo ni wavivu wa kuisoma ama amkusomewa kwa maana iliyolengwa. Mwisho wa siku mnaacha kuzuia uhalifu na ubaya, mnaleta uaguzi tu, yani kuaguagua tu, vya kuaguagua tu. Ama Biblia hata kama kuna vingine vinaonekana viliruhusiwa kwa sura hiyo Agano la Kale, Biblia inataja vilikuwa fumbo, vilikuwa mfano wa kila ambacho Yesu baadaye alikuja kufanya mara moja tu, ambacho hakihitaji kurudia tena. Hakuna wokovu kwa mwingine yoyote. Somea hilo andiko, Hilo andiko, hakuna kingine kinachoweza kutuokoa tena, hakuna kuchinja na kingine kinachoweza kutuokoa isipokuwa katika jina pekee hili. Matendo 4, Matendo 4, wala hapana, mstari wa 12, wala hapana wokovu katika mwingine awa yeyote ama kingine kiwacho chochote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Mimi naongea ukweli kwa sababu nafahamu huwezi kufanikiwa kwa chumvi ya upako bro. Hasa kama Ayubu, unataka utajiri wa Ayubu. Unajua Ayubu alikuwa anafanya nini? Alikuwa anachinja. Kwa hiyo mimi nafanyaje? Kanisani kwetu tumetengeneza madhabahu ya kuchinja. Huwezi kuwa mfanyabiashara kwa maombi ya dakika 5, utakuwa mfanyabiashara wa kulia tu. Watu wanakwenda China bro, wanafanya makafara. Sisi tunamung'unya, tunatajirika tu sisi wachungaji.
Nianzie hapa hapa mwishoni ulipomalizia. Tunatajirika tu wachungaji. Kama utajiri unaozungumzia ni wa fedha, amwe pastor, mimi ni mchungaji, huo utajiri sina. Ni mchungaji nayekubalika miongoni mwa wahubiri wanaokubalika Tanzania na hata duniani, walio na wafuasi wengi, walio wazi na wasio wazi. Mimi nimo, ila mimi utajiri wa hizo mali sina. Sina, hata ukija kunichunguza kwa ukaribu sina. Nadhani mali nyingi ambazo ndo unajua ndo utajiri, hizo mimi hautazikuta. Chochote ninachokipata kwa sehemu kubwa nalipia ada waumini wangu, nawajengea nyumba wataishi humo, nawapa mitaji. Mi ukija kunikuta sina hata 5,000 10,000 mfukoni, mimi kwangu ni la kawaida. Kwa nini? Mafanikio ambayo Mungu alitaka tuyahubiri sio mali, na wala hatudharauliwi kwa sababu hatuna mali. Utajiri wa kweli wa pekee ambao Mungu alitaka tuhubiri ni matendo mema, ni wema, ni maisha kina Lazaro, ni maisha kina Yesu, ni maisha kina Paulo, ni maisha kina Elia. Wamekufa wakiwa na nini? Pengine mnayomtaja ni akina Ibrahim. Ibrahim vile vitu ni kweli, ukiishi kwa kanuni na utaratibu na bidii na uaminifu unaotakiwa, waweza kuaminiwa na mali nyingi, waweza kufanya kazi kwa biashara kwa namna nyepesi. Mimi na waumini wangu wapo wanaofanya biashara, kama ni kupanda vindege kwa biashara, mi kuna waumini wanafanya biashara kama ndo utajiri. Mimi nimefanya biashara. Ukiwa na bidii na nidhamu ya matumizi ya fedha na bidii ya kazi, uhitaji kuchinja, uhitaji kafara. Yesu ni nidhamu, utaratibu bora usio na madhara kwa mwingine, usiomuumiza mwingine, ndo Yesu. Yesu ni matendo mema. Lakini pamoja na hayo, yeye mwenyewe katika Yohana 6 waliwahi kutaka kumfanya kuwa mfalme, alikataa. Alikataa kuwa mfalme, manake yale angekuwa maokoto yale. Yesu mwenyewe utajiri sio mali hizi. Akina Yohana Mbatizaji hawakuwa na magari yoyote, nyumba zozote. Akina Yesu, akina Paulo, akina Petro walisema tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini? Akamwambia mara mia. We mara mia ungejua ni mitumbwi 100 ambayo walikuwa nayo pale mwanzo. Lakini kuna siku Petro katika Matendo 3 mstari wa kwanza anasema alipokuwa anaenda hekaluni akamwona mwombaji mmoja kiwete, anasema anaomba fedha, akasema fedha sina wala dhahabu sina, tulicho nacho ndicho tukupacho, simama. Kuna utajiri zaidi ya kuwa na uwezo wa Mungu kamilifu wa kuwafanya wale ambao hawakuwa na tegemeo la kupata matumaini kwenye viungo vyao, maisha yao, wakalipata hilo tegemeo, wakapata hayo matumaini. Utajiri ambao kabisa Mungu alitaka tuhubiri na tuwe nao ni utajiri wa imani, utajiri wa mema, utajiri wa mema. Tusomee kidogo hapa utajiri wa mema katika Yakobo. Katika Yakobo anasema, ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidia wampendao?
Hii maskini linaweza likawatisha. Aliwachagua maskini wa dunia, aliwachagua wale ambao dunia inaweza ikawaona maskini, kama akina Mbarikiwa, hana gari zuri, hana gari kali, hana pesa nyingi kama sisi. Lakini kimsingi ukiwa tajiri wa imani, tajiri wa uelewa sahihi, mbona mimi nakatisha kwenye mitaa yenu, nakutana na nyie, mbona wanaonaga iwe watawala huniheshimu kuliko mhubiri mwenye kundi kubwa la watu huniheshimu, na akiniona wengi wao wanatetemeka hivi. Niwe mnaoitwa manabii, mnaoitwa wahubiri, mna watu wengi wengi wenu, mimi mkiniona wanasema masiwa Mungu, Mungu awe nanyi. Wale ambao wana mbegu ya Mungu ndani huwa wanipi vitisho vya kwamba tunakupoteza, tutakuundia system. Wanasema Mbarikiwa, sisi tulishapotea, tulishaharibikiwa, na tukiamua turudi, wale tuliowapora watatuchoma moto. Huo ndio utajiri. Mimi sijioni duni, sijioni duni, na wala nikipita popote sionekani duni. Nikae katikati ya unaowaita matajiri, wewe hawanionagi duni. Nikae popote pa unaowaita wanacheo cha juu, ni waziri, ni mkuu wa mkoa, ni nani, rais tu ndo sijawahi kukaa naye kwa mazingira haya, nayo najua siku nikikaa naye rais wa aina yoyote aliye popote duniani hataiona amepatikana na siku ya maana sana miongoni mwa siku za maana. Utajiri waliokuwa nao akina Yesu ndio utajiri wa kweli. Ni kwa sehemu utajiri huo ninao, bila shaka unaniona licha ya kutokuwa na matakataka mengi, lakini moja kati ya wanadamu wanaoheshimika zaidi. Okay, tumalizie ni vingi vya kuchambua, lakini hebu nichambue kamoja tu ili tu mwishoni huku.
Kama kuchinja haitakiwi ni agano la kale, msitoe fungu la kumi. Sasa kama kuchinja ni agano la kale, msitoe fungu la kumi, kwa sababu fungu la kumi ni ya agano la kale. Ni Malaki ile, Ibrahimu alitoa fungu la kumi. Malaki, namuibia Bwana, wanatuita majambazi. Sasa na sisi tuitoe. Mwezi wezi, nyinyi mmemwibia Mungu, amleti fungu la kumi, tusitoe sasa. Marimbuko ni agano la kale, nendeni mkamjengee. Tusijenge na makanisa, kwa sababu hata kumjengea Mungu, Mungu aliagiza kwamba leteni fito, sijui nyumba yangu, si ndio? Nyinyi mnakaa kwenye nyumba nzuri, nyumba yangu nyinyi hamuijali. Yote hayo maandiko ni agano la kale. Kwa hiyo wao wanaoyataka ndo wanayatumia. Sisi tukitaka kutumia wanasema ni ushirikina. Tutachinja.
Unasema kutoa zaka ni agano la kale. Hapana, hata Yesu alilibrash hilo, bado aliruhusu, ila mimi wanasema limebaki kwenye hiari. Sadaka nayo itaka sasa, Yesu anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu, maisha yenu yote, yaani nyie 100%, sio 10% tena. Ila kuna andiko Yesu aliblash yeye mwenyewe Agano Jipya, akasema hivi, ole wenu, Mathayo 23 mstari wa 23, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Kwa hiyo zaka ikuzuiliwa. Ukiwaona kina Sonda Muno, kina Kata Katonya, yani wale wahubiri wanaotaka vyote viingie humu, vyote viende tumboni. Ukiona wanaikomalia sana zaka zaka, wengine mpaka anafika mahali usipotoa zaka hatutakuzika. Heri uwe mwizi, uwe mlevi, uwe muuaji, tutakuzika. Ila usipotoa zaka tu, ukiumwa hatukuoni hospitalini, ukifa hatuji kukuzika. Akina Sonda Muno, weka umu, Kata Katonya. Kaona wanakomalia sana zaka ni kwa sababu ya minjaa yao tu, ila haijazuiwa, inatakiwa watu watoe. Ila wenye akili kabisa kabisa, Agano Jipya atoi zaka, anajitoa yeye, anakuwa dhabihu, vyote alivyo navyo vinakuwa anajitoa navyo kwa Mungu, sio anampa Sonda Muno, vinaenda kufanya kitu ambacho watu wote wanaona maana ya hicho kitu. Katika fundisho moja la Wapentekosti, ni wazungu waleta Upentekosti kama dini ya kutapeli watu.
Wapentekosti wengi ni matapeli, maaskofu na wachungaji. Nimegusia sana matumizi ya zaka, kwamba ni vitu vinavyokusanywa, watu wanakula pamoja, pamoja na aliyeleta na watoto wake. Kumbukumbu nimesoma sana 12, 13, 14 pale. Sasa hebu nimalizie kamwisho.
Mimi naongea ukweli kwa sababu nafahamu huwezi kufanikiwa kwa chumvi ya upako bro. Hasa kama Ayubu, unataka utajiri wa Ayubu. Unajua Ayubu alikuwa anafanya nini? Alikuwa
Katika maelezo yako mengi, sababu za watu kuchinja, nadhani ulicholenga hasa si watu kuacha dhambi. Ulicholenga hasa ni watu kutajirika. Sasa ngoja nikwambie kanuni ya kutajirika ambayo Biblia ilisema. Kabla sijakwambia kanuni ya kutajirika, kwanza nikwambie mhubiri yoyote au watu wake wenye shauku na tamaa ya kuwa na mali wameambiwa nini? Timotheo wa kwanza sura ya 6 wameambiwa nini? Timotheo wa kwanza sura ya 6. Kwanza Paulo kaanza na ushauri, nianzie tu ushauri wote niusome. Anasema walakini utaua pamoja na kuridhika, ama nianzie 5. Na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, waliokosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utaua ni njia ya kupata faida, huku wakidhani utaua kumcha Mungu, ibada za kweli ni njia ya kupata faida. Walakini utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi ziwatosazo zisizo na maana, tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakiitamani wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Brother, kila aliyezipaparikia pesa, awe muumini au mhubiri, alimaliza kwa maisha ya aibu mno, ya aibu sana. Nikwambie roho, tabia ya wanaokuwa na pesa. Nikusomee Mithali. Wanaokuwa na pesa wanakuwa ni watu wa aina gani? Nikusomee Mithali sura ya 11 mstari wa 16. Anasema mwanamke wa adabu huheshimiwa daima, na watu wakali hushika mali siku zote. Wakali, ukali wa aina gani? Ni mambinde, wenye roho mbaya, makatili, hushika pesa siku zote. Kama hiyo unaweza usielewe vizuri, nikusomee Mithali 1 mstari wa 19. Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo. Hiyo ndo kanuni ya mtu akitaka kumiliki mali nyingi. Brother, utajiri sio mali. Utajiri ambao Mungu aitaka tuwe nao sio mali. Hivyo mali ni udongo tu. Utajiri ambao Mungu aitaka tuumiliki ni utajiri wa imani, utajiri wa mema, utajiri wa matendo mema. Tukiwa na chakula na mavazi, tukifanya kazi, vyote tunavyoweza kuvipata tuvitumie hivyo kutendea mema. Tusipovipata, kama tunafanya kazi kiujumla, hatuwezi kulala na njaa, na mimi sizuii watu kufanya kazi, lakini Yesu anasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Hey, inatosha brother, inatosha. Sasa kama ndo ulisema mtu akikukosoa ni matusi, ni basi tu kwa sababu unaacha, ila unaweza ukaiseti system akawa anacheza na hiyo system. Kaka, ukigusa Ukristo na Biblia hii utaguswa. Tutadili na wewe kinagaubaga. Tunapodili na wewe ni na mwingine anayefanya kwa siri, ajua akibainika ataumia.
Tunapodii na wewe ni hii na mwingine asija kakuiga, ajua atapasuliwa kwa neno la Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, sema itengezee njia ya Bwana, nyoshe mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja kuhukumu. Hii ni maana ya neno Maranatha.